Ni huzuni na hasira kwa wakazi wa Zogwani, kaunti ya Taita Taveta, wadi ya Sagalla, baada ya mtu mmoja kuuliwa na ndovu usiku wa kuamkia leo. Haya yanajiri wiki moja tu baada ya kumzika Jefferson Machoki aliyeuliwa na ndovu katika eneo la Talunyika, wadi hii. Wakazi hapa wamejawa na huzuni, kwani kilio chao cha miaka mingi cha kero la ndovu bado hakijasikika. Kwa sasa wakazi hawa wanahofu kuwa wanafunzi wao ambao wanaenda shuleni kila asubuhi na kurudi nyumbani huenda wakaathirika. Wametoa wito kwa shirika la kudhibiti wanyamapori KWS kuweza kuchukua hatua za haraka na pia kwa viongozi waliochaguliwa kuweza kuingilia kati katika swala hili. Kulingana nao, wanasema viongozi wao waliowachagua wamelifumbia macho swala hili na wao wanahisi kutengwa na kuachwa wakikabiliana na kero la ndovu wakiwa peke yao.
Kilele, ni mkazi wa Sagalla tu, lakini mimi langu ni nasikitika, manake KWS wamefanya hii kwa tabia yao. Kitu kwamba mimi naweza sema pale pamefikia sahihi. Ndugu yangu Njue, nataka likufikie hili na najua pale alipo anaangalia live. Ndugu yangu Njue, director, nataka kukwambia kwamba hizi ndovu tulikwambia Wednesday ni mwisho, imerudi sasa, imeua tena. Sasa hapa dawa ni moja tu. Dawa ni kujitetea wenyewe vile ndugu zangu wengine wamesema. Na hii KWS askari wako hapa. Kufikia Tuesday, kufikia kesho ama kesho kutwa, tunaenda kuwaondoa pale kwa social hall, pale wanalala wakifanya starehe, wakinywa pombe zao na starehe zao pale. Waingie bwana Njue, tafuta tents. Watu wako kesho wanaondoka pale. Na mutulipe social hall yetu kutumia hapo, sio pale pa starehe. Kitu ingine ni kwamba nataka kukueleza hivi. Ukiona tumefanya lolote lile limefanya, mimi Kilele nitakuwa hapa. Pembe zenu hatutaki. Na nimewambia hamtaweka petroli kwa ndovu. Ndovu tukiishughulikia tunakula, nyinyi mchukue pembe, sisi tunadili na hii nyama. Kwa sababu hatuna chakula, so wamemaliza kila kitu. Yeah? Pia nataka kueleza kitu kimoja ndugu yangu, si matani, waweze iona labda nazungumza ni matani, lakini kila kijiji, kila kuchao, kila saa tunashikana, unaelewa sisi wa Sagalla. Jitayarishe kwa maandamano ya kufunga barabara ya Mombasa Nairobi Highway ambayo tunaipika sahi. In a week's time mtaona, na hakuna askari anaweza zuia hiyo, manake kama mtazuia mtaua Wasagala wote 20,000. Kitu kwamba tumechoka, ni jambo ya kusikitisha. Watoto wa shule tunataka kufunga shule zote sahi. Tuko kwa hiyo mikakati ya kuangalia, je, ni nini tutafanya. Kama tutapata walimu basi vijijini waende wakifundisha nyumba kwa nyumba, manake sasa shuleni hakuendeki. Ya? Hiyo ni jambo la kusikitisha. Kwa viongozi wa Taita Taveta, mimi nimeshangaa na hawa binadamu, viumbe wa kipekee. Mtu akichaguliwa leo, baada ya mwezi mmoja ameanza kampeni ya next seat ni gani? Kwa mazishi juzi hakuna hata mtoto alikuja, si seneta, mbunge, nani, hakuna. Leo hii twang'ang'ana, wananchi wanang'ang'ana peke yao. Hakuna cha MCA, hakuna cha senator, hakuna cha MP yoyote. Wako busy campaigning. Even leo tumeambiwa wana mkutano mkubwa na kina Salim Mvurya hapa Teri hapa juu. Hawa watu kwani ni wakivipi? Ni viumbe wa aina gani? Sasa wanakuja kuzungumza na sisi kuhusu, yani wanataka kura. Wanakuja, mimi ni UDA member. Hello? Mimi ni UDA member. Lakini leo Madam Haika na ndugu yangu Mvurya waziri wetu wanakuja kuandikisha watu UDA pale Mwalangi. Na huku kwingine watu wanakufa. Na hakuna mtu anakuja. Mmenielewa? Jamani, nafikiri nitakubaliana na ndugu yangu Stanley na Salim kwamba it's high time kama kiongozi hajawajibika kwa miaka 10 ama miaka 5 iliyopita, apeane kijiti kwa mwingine. Mmenielewa? Na hili tunalizungumza polepole, lakini litaonekana. Msifikirie Msagala ni mwingi sana. Sagalla wadi na Kaloleni wadi na Kasigau wadi na Marungu wadi ni wadi 4. Nazo hizo ni language moja. Tutajua la kufanya, lakini wajitayarishe kwa maandamano next week. Mimi nashukuru ndugu yangu umenipigia. Wakati nikija hapa director amenipigia. Lakini tutakuwa tukitia story tu hivi hivi wanipigia, sasa tufanye nini? Umenielewa? Ni KWS tutataka kambi sahi kama kambi 2 3 msituni, sio kwa wananchi.
Wewe mama kama huyu ambaye amesema mfukuzwa na ndovu, askari anakuja anasema hebu tuonyeshe ndovu yuko pande gani. Mama kae mbele, askari na bunduki nyuma. Hii design gani hii? Lakini hao watu wako vipi kwani? Hao watu yani jaribuni kuangalia, kuna mtu amesema hakuna Mtaita Taveta uandikwa kwa KWS. Watu wako hapa ni masikio yao yako hapa juu, masikio mengine tofauti. Yaani wana roho mbaya, hata ni afadhali hizo ndovu. Mmenielewa? Wana roho chafu, hata wana sura mbaya. Wataita tu na sura mbaya kama zile. Umenielewa? Kusema ule ukweli, kama hawafanyi corporate social responsibilities, kama hakuna employment, hizi ndovu zina maana gani? Kwanza leo nimewambia mtu yoyote, mimi Kilele, mimi mtu yoyote akiona digidigi nje kwake, deal nayo, nakula kabisa. Umenielewa? Mnyama yoyote akifika nyumbani kwako, deal naye sawasawa, ni sheria imesema. Si Kilele amesema, sheria imesema mnyama yoyote akija kuvunja mali yako ama mimea yako ama akitishia maisha yako, waweza mdhuru ama umu.
Mimi naitwa Salim Makoma na mimi pia ni mkazi wa Talio. Vile vile ni kiongozi kwa jamii na nimekuja hapa kusimama in solidarity na wananchi wangu. Kwanza kabisa, ndovu zimekuwa kero kwa kipindi cha chini ya mwezi mmoja sasa hivi tumepoteza watu wawili kwenye mkasa wa ndovu. Alafu kitu kinasikitisha kabisa ni kwamba KWS wanakuja paka hapa, alafu matamshi yao ni kana kwamba si ndovu imeua binadamu, kwa sababu wao wanataka tu kuchukua mwili mara moja na kukimbia, wakisema kwamba watafanya investigations, wakati sisi kama wananchi tunajua kabisa kwamba ni ndovu imeua na ndovu zimekuwa kero hapa. KWS wameletwa pale Social Hall Talio kuja kusaidiana na wananchi kufukuza ndovu. Hilo ni jukumu lao, lakini pia nao wamezembea kazi zao. Wanapopigiwa simu inawachukua muda mrefu sana kufika kwenye matukio ama mahali ndovu zinatatiza wananchi. Wananchi wana ghadhabu kubwa sana na wanahitaji, iwapo itawezekana, kwanza kabisa wale KWS wamewekwa pale kwa hall waondolewe pale, wakae park na ndovu zao, kwa sababu kwa wao imekuwa ni hakuna msaada wote. Pili, viongozi ambao tunatarajia wao watachukua jukumu la kuhakikisha kwamba wanasukuma ili mambo yafanyike na hizi ndovu ziondoke hapa, wao ndo wamezembea kabisa. Sasa hivi tumepoteza tangu asubuhi na hatujaona kiongozi yoyote hapa, si MCA, si mbunge, si gavana, wote hakuna hata mmoja ambaye anachukua hatua yote kuona kwamba mwananchi anapata haki ama anasaidika. Nataka kusema hivi, sisi kama wananchi tunahusia serikali ichukue jukumu la kuhakikisha kwamba inatulinda. Lakini kama serikali haitachukua jukumu hilo na viongozi walio kwenye mamlaka pia nao hawana hilo jukumu, then inamaanisha sisi tutachukua jukumu letu. Vile vile tunasema hivi, 2027 imekaribia. Hawa wananchi wote wamesema viongozi walio kwenye mamlaka iwapo hawatafanya kitu itakuwa tu one term, kwa sababu hatutakubali kuwa na viongozi ambao hawajali mwananchi. So sisi hatutakuwa na mengi ya kusema, tunangoja kuona serikali na viongozi walio kwenye mamlaka wakichukua hatua dhidi ya hili. Otherwise, sasa hivi wananchi wanaishi na hofu, watoto kwenda shule kutoka hapa mpaka Soa ni zaidi ya kilomita 3. Hauwezi jua mtoto akitoka hapa mpaka kule atakuwa salama ama hatakuwa salama. Sasa mambo kama hayo yanatufanya sisi tunaishi na hofu zaidi. So tunaomba tu tupeane tahadhari kwa wale wanaohusika kwamba iwapo hatua haitachukuliwa, basi sisi kama wananchi tutachukua hatua. Ni hayo tu, asante.
Jina langu naitwa Stanley Makeo Mwengere Gwasea. Mimi ni mwenyeji wa kijiji ya Sagalla na tumekuja hapa maeneo ya Zongwani Rahasi kwa sababu kumekuwa na kero la ndovu kwa muda mrefu sasa. Wiki mbili zilizopita wananchi walipiga kamsa na wakasema ya kwamba ile ndovu ambayo inasumbua wananchi, ambayo iliua mwananchi kule maeneo ya Rahasi na akazikwa, wakasema ya kwamba wanataka kuona hatua imechukuliwa. Lakini mpaka leo wiki mbili baadaye tumepata tena mwingine ameuliwa na ndovu usiku. Hakuna hatua yoyote imechukuliwa. Na tulisema ile ndovu ambayo inazunguka peke yake ikiwa inaua wanadamu, hiyo ndovu ichukuliwe hatua, ipigwe risasi na iuliwe pia vile vile, ndiposa zile ndovu zingine ziweze kukaa mbali na wananchi. Lakini bado KWS haijachukua hatua yoyote. Na sisi kama wananchi, kwa sababu serikali imekataa kutusikia, KWS imekataa kuchukua ile hatua ambayo walisema watafanya wiki mbili zilizopita, Tukichukua hatua sisi wenyewe kujitetea, hakuna makosa yoyote, kwa sababu hapo ndiyo suluhisho peke yake itapatikana. Watoto kwenda shuleni imekuwa ni tabu. Mbona tunaletewa ukoloni maomboleo? Kwa sababu watoto wanakosa kwenda shule, wananchi wanakosa chakula mashambani, umaskini unazidi kuongezeka. Hata sasa watoto wetu wanafukuzwa shule, tumeshindwa kupeleka watoto grade 10 kwa sababu hatuna karo. Serikali imesema watoto wapelekwe shuleni, lakini bado jana juzi watoto wamefukuzwa nyumbani. Na je, sisi tutatoa karo wapi kupeleka hawa watoto shuleni? Hatuwezi kulima pojo, na pojo ndio imekuwa ikitusaidia sisi kupeleka shuleni ili watoto wetu wapate karo. Kwa hivyo serikali, tumesikia leo Waziri Mvurya na Mama Haika wanazunguka Taita Taveta na watakuwa hata Sagalla. Wao wasing'ang'ane tu kutafuta viti vya kisiasa, wang'ang'ane kuokoa maisha ya hao wananchi kwanza, kwa sababu siasa utaifanya na siasa kama wananchi hakuna kura utapigiwa na nani? Tunataka wao wachukue hatua, watutetee. Wao ni viongozi wetu, tuliwachagua 2022 na sasa wanang'ang'ana kutafuta viti vya 2027. Je, sisi tutatetewa na nani kama hatuna viongozi wanatutetea? Wiki mbili zilizopita hawakuja matangani wala hatujawasikia wakikemea ile tendo ambalo limefanyika, na sisi tunazidi kuumia. Kwa hivyo tutachukua hatua mikononi mwetu. Sisi tunataka hao ndovu waondoke. Hatuna biashara nyingine na ndovu hapa, kwa sababu watu wetu wanazidi kufanya nini? Kupoteza maisha. So tunataka hali hiyo iweze kuchukuliwa haraka iwezekanavyo na viongozi wa kisiasa kutoka MCA, kutoka mbunge, kutoka gavana, kutoka senator, hata huyo woman representative, tunawaomba wachukue hatua haraka iwezekanavyo. Kama haitaenda vizuri, wao ni watu wa one term tu, hakuna kubembelezana, kwa sababu wananchi wa Sagalla wamechoka, na sisi pia ni wananchi wa Taita Taveta. Kwa nini tunadhulumiwa na viongozi wetu wananyamaza? Kwa hivyo tunawaambia viongozi, tafadhali na haraka iwezekanavyo, fanyeni mikutano na wananchi. Huyo Director General wa KWS tunamhitaji kwa ground, mleteni kwa ground tujue suluhisho itapatikana namna gani kwa haraka iwezekanavyo. Enough is enough. Asante sana.
Niko hapa kwa niaba ya wananchi wa Sagalla kwa ujumla na Rahas. La kusikitisha ni kwamba wanyama wamekuwa ni kero. Ukiwapigia simu watu wa KWS watamaliza masaa 3 ndio waje. Nakumbuka hata si ndovu tu, hata nyati wako hapa chini ambao wanazurura mpaka nje ya watu. Juzi niliwaita wakaja pale na wakaniambia ya kwamba hata wao wako na watoto wanalea, kwa hivyo hawatatoa nyati, na nyati bado yuko amekaa na mimba, amezaa na yuko nje kwa watu. KWS lazima wajukumike. Kama hawajukumiki, sisi wenyewe wa Sagalla tutajua vile ya kutoa hawa wanyama. Tuko na mbinu zote, tumewaachia na tumechoka. Hatuwezi kuwa tunazika binadamu kila siku. Mimi ni mwadhiriwa, mtoto wangu aliumewawa na nyati. Juzi tumetoka porini, mwingine ameuawa na tembo. Leo mwingine ameuawa na tembo. Ni kitu gani wanangojea? Mpaka Wasagala waishe ndio watakuja kutoa ndovu wao mahali hapa. Sisi tumesema tumechoka. Kama MCA yuko hivyo, hayuko hapa MCA. Ameenda mikutano, mwananchi yuko hapa. Juzi hakuna tambunge hata alitoa rambirambi. Hata chakula cha chakula kulisha watu matangani hakuna. KWS wanangojea tu binadamu wakufe, walete gari wapeleke mwili. Hiyo tumechoka. Wacha Msagala awachiwe nafasi yake alime. Sisi tunauawa na njaa, watoto wanaenda shule njaa. Kwa hivyo kitu tunataka wanyama waondolewe. Tuna hivi tunatarajia mvua zinanyesha. Tutapanda ama tutawacha ndovu wazurure? Kwa hivyo wao wa KWS watoa wanyama wao, sisi hatulishi na wanyama. By the way, Tsavo ni Taita mzima. Kale ka sehemu kadogo kamebaki ndio kama wananchi, ndio kijao kazidi tena kaletewa wanyama. Enough is enough, tumechoka kama Wasagala. Yangu ni hayo.
Kwa majina naitwa Henry Mawasi. Mimi nina machungu sana, hata ingekuwa kama kule state na kana bunduki hiyo kazi ningeimaliza mwenyewe. Maanake ndugu yangu mwenyewe aliuawa na ndovu, niko na machungu mbaya mbovu. Nikisema hivi nipate bunduki sasa hivi mimi nazimaliza mimi mwenyewe kwa machungu yani nasikia. Kwa hivyo sitasema sana, lakini katika hii KWS wangekuwa hii lower zone kutoka Talio mpaka Talent wanabeba asubuhi daily go return, huku Zongwani na Marapu kupeleka watoto Soa daily go return. Kwa hivyo mimi niko na machungu sana, hata paka sasa hii nikisema sana nazalia yangu ni hayo. Alafu tena kwa kuongezea hawa nani pale wanalinda pale barabarani, kuna ndovu kweli pale?
Tafute kituo wakae msituni huko juu, wa change nani hiyo position, bala kukaa huko Talio wakae upande wa juu mahali ndovu zinatokea huko.
Kwa majina naitwa Rehema Mwaga. Kwa majina naitwa Rehema Mwaga, mkazi wa Zongwani. Mimi ilikuwa 2023. Nadhani niliponea kwa ndovu mmoja aliyenifukuza. Nikamtupia koti, lakini huyo ndovu alinifukuza, hata ni Mungu tu aliniponya. Nilianguka tu mahali kwengine na nikafichwa na mtu mdogo tu. Huyo ndovu ndio akaniacha akaenda. Watu wa KWS nikawapigia simu wakaja, lakini mimi hawakunifanya jambo lolote. Walinipeleka tu Bamako, nikapewa dawa za maumivu, nikarudi. Wakawa wanakuja around saa 2 saa 3 za usiku, watu wanamtafuta huyo ndovu kama amerudi kule. Na huyo ndovu alifukuza watu karibu watu 4. Ukikutana naye njiani anakufuatizia, kama hujakimbia anakufuatizia mpaka mahali umeingilia. Kusema kweli hawakufanya jambo lolote kwa huyo ndovu. Walikuja tu wananulizia, Rehema amefika? Naambia sijamuona. Siku nyingine nikawapigia simu, nimemuona ako chini chini pale kwa chini ya fence. Wao walipokuja walikuja kuchelewa. Yule ndovu akaondoka. Nikamwambia huyu ndovu amepita kwa damu huku inaitwa Kivingo, mfuatilieni. Hawakumfuatilia, wao walirudi na gari yao. Nilisikia uchungu maana nilikuwa nimegwaruzwa gwaruzwa na miba. Hata yani nilienda huyo mtu ulikuwa mama anaitwa sijui Helena, huyo Madam Helena alikuwa akizunguka na hiyo gari ya KWS. Kanambia mama, hata usiende huko kwa ofisi za KWS, wewe hujaathirika, sijui nini nini, hiyo pressure itashuka, maana nilipatikana na pressure iko juu. Nikamwambia hiyo pressure itashuka, wewe tulia. Mimi nikatulia tu hivyo, nikavumilia na miba zangu, huku nilikuwa nimegwaruzwa, nikavumilia nikapona. Basi na kusema kweli hawa watu wa KWS wako na madharau. Juu hata ukikutana nao njiani anakulizia umeona wapi ndovu? Kwani mimi nachunga hao ndovu? Ama unauliziwa swali, mama, ndovu akija shambani kwako unamfukuza na nini? Sinamwambia, sinachukua manati ni mlenge. Oh, kwa hivyo huna msaada na sisi. Huna msaada na sisi. Siku nyingine wakageuza gari yao wakasema, oh, kumbe sasa ukiwaita saa zingine wanachukua almost 1 hour ndo afike ama 2 hours. Ule ndovu atakaa hapo akiongoja. Yule ni ng'ombe, atabaki pale pale aongoje mpaka afike. Sema kweli kero la KWS linaumiza watu wa Zongwani. Watoe ndovu zao basi amani iwe.
Sijui kama niongezee jambo lingine hapa, labda linaweza kuwa msaada tu kwa wananchi, sababu ndovu, kusema kweli, ndovu wamezidi. Right. Kwa majina ni Foston Mwashumbe Mwatate. Tusikizane tafadhali. Kwa majina ni Foston Mwashumbe Mwatate, mkaaji wa hapa eneo ya Zongwani Rahasi. Kwa ujumla, kusema kweli, ndovu wamezidi. Ndovu wamezidi kiwango kile ambacho unaona maisha yetu sasa tunahofia kila mahali. Tutaenda wapi hii sehemu? Mnataka tuiachie serikali ama wako nayo haja waikuje waichukue ndio sawa waanze kufanya mambo ile ambayo hakuna. Na kitu kingine hapa naweza sema tafadhali, sijui kama watu wa KWS na hata serikali kuu kwa ujumla, hata hizi nafasi za kazi, mbona hii sehemu yetu ya Lower Zone hatujawahi pata hata mtu mmoja, hata watu wawili watatu angalau wa kutuwakilisha? Maana kama watoto nao kila mara kesho kesho hivi kesho hivi, mbona hii serikali haifungii macho kuona kwamba kama wananchi wanateseka, hata hizi nafasi za kazi pia tunastahili hii eneo letu la Lower Zone liangaliwe, maana tuko na watoto ambao wanaajiriwa KWS angalawa watu mwananchi wa Sagalla pia naye aone kweli kuna kitu ambayo inaangaliwa. Viongozi hawa tafadhali, MCA ako wapi? Bala.
Jina ni Joseph Mwajuma Chenja. Mimi ni Joseph Mwajuma Chenja, mkaaji wa Rahasi. Maeneo yote hapa ni yetu, na mimi kiongozi Lerida mstaafu na pia ni mstaafu village elder. Nataka kusema hivi, sisi hapa tuko na shida. Juzi tulipoteza kijana wetu Mwachoki. Tunaita hawa watu wa KWS, wanatudanganya kwamba wako Voi.
Na kumbe wako hapa hapa kwa kituo hapa Talio Hall. Hata mimi mwenyewe nilipiga simu mpaka ofisini kwao. Kwa hivyo ninaongea kitu ambacho kiko live, na nikasema kwamba sikiza sauti hii, hao ni watu ambao wamepata mwili wao na hatuoni hata msaada wowote. Ya pili ni kwamba hao watu wakati wanakuja unaelezea, wanasema kwamba sisi hatukuja hapa kwa sababu ya kuchunga mashamba yenu. Sisi tunakuja hapa kwa sababu ya kuchunga ndovu. Sasa ni kweli, kwa sababu tumeona haya madhara yote ambayo yanatokezea. Nataka kusema hivi, mimi niko hapa kwa Valley katikati ya Bamako na Talent. Juzi watoto wamekuja na ndovu wamekuja asubuhi saa 12. Watoto wanapiga nduru huku na pale, na watoto wakawa sasa wanakimbia na mashamba, walikimbilia kwa shamba yangu. Watoto wanatoka kule na sasa shule watafika saa ngapi? Kilio changu ni kwamba tuko na watoto wa preschool. Hawa watoto hawajui ndovu, hawajui chochote. Mzazi wako hapa anapata shida, ajue mchungaji wake amechunga porini, ajue mtoto wake pia ataenda kumchukua preschool saa ngapi, ataenda kuchukua mtoto wa secondary saa ngapi. Sasa watu watapatwa na depression ya kila hali, maana hata chakula chenyewe hakuna, vyakula vimeliwa vyote. Serikali tunashangaa na serikali hawaoni kwamba mwanadamu ana faida yote, lakini mnyama wake ndio ako na faida. Hicho ndicho kilio cha watu wa hapa. Kwa hivyo, kwa maoni yangu, mimi naona kwamba hawa watu wa KWS hawana faida yote pale. Tuwaondoe ama waondoke, warudi kwa kambi yao, waone pale wanaenda kuchunga ndovu zao, maana hatuna msaada na wao. Watu wengi, kuna makaratasi watu wamejaza makaratasi. Leo tunaambiwa kwamba zile zinatoka zile za online, zile za zamani zimepotea. Hiyo ni plani ya serikali kudanganya mwananchi, na ninajua ya kwamba tunafanyiwa hivyo kwa sababu tunadanganywa kwa 30 days tunalipwa, lakini mpaka 30 days zimepita. Nani amelipwa kwa 30 days hapa? Hao wote ni waathiriwa, unaona wako hapa, wameliwa mashamba yao, kila kitu. Sasa sisi ni watu wa kulima, lakini sasa hatuna nguvu yoyote. Tumekuwa maskini, tumekuwa na depression za akili, kufikiria utakula nini, utakunwa nini, utaishi namna gani. Ukienda hospitali ni shida, maana paka ulipe SHA ufanye nini, utailipa SHA na nini kama chakula hakuna? Hizo mfugo zenyewe ukiangalia vile hali iko. Basi ni hayo, sisi tunaomba kilio chetu kisikike, ama sivyo sisi sote tutapanga maandamano tuje paka huko. Ni hayo.
Kwa sasa ni wito tu umeweza kutolewa. Kwa sasa ni matumaini kuwa wakazi hawa wataweza kupata haki. Kutoka Zongwani, wadi ya Sagalla, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Gabriel Mwakoma.